Taarifa za hivi punde zinasema idadi ya waliofariki kufuatia mafuriko yaliyotokea Hanang mkoani Manyara imefikia watu 20 huku watu zaidi ya 70 wakiwa wamejeruhiwa. Mvua hizo zilizonyesha usiku wa kuamkia Disemba 3 zimesababisha sehemu ya mlima Hanang kumong'onyoka na kusababisha tope lililoleta madhara ya kusomba miti na mawe na kuelekea kwenye makazi ya watu na kuleta maafa. Majeruhi wa tukio hilo wanatibiwa katika hospitali ya Tumaini mkoani humo huku zoezi la kuokoa watu walionasa kwenye tope likiendelea. Uokoaji unaendelea katika maeneo mbalimbali ambapo mafuriko hayo yamepita na kusomba nyumba kadhaa pamoja na maeneo ya biashara na kituo cha basi, huku idadi ya vifo ikitajwa bado ni watu 20.
Unaona ile basi ya juu, ile basi inaonekana nyekundu, ile imechukua nyumbani
Baada ya taarifa hiyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa Dubai ametoa salamu za pole.
Kwa masikitiko makubwa tumepokea taarifa za kutokea kwa mvua kubwa katika mkoa wa Manyara na kuleta madhara makubwa katika kijiji cha Katesh. Sisi tulioko huku ambao tunashiriki mkutano wa mazingira tumesikitishwa sana na tukio hilo, lakini mipango ya Mungu ndivyo inavyokwenda. Mimi na wenzangu tulioko huku tunatoa pole sana kwa wahanga wa tukio hili, lakini nataka niseme kwamba nimeelekeza nguvu zote za serikali zielekezwe huko kwenye uokozi na kuzuia maafa zaidi kutokea. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tayari nimevielekeza vifike huko, Wizara ya Afya kuja kushughulikia majeruhi, lakini pia Wizara ya Madini kuona nini kinatokea katika sehemu ambayo milima imeonyesha kutetemeka au imeonyesha kuporomoka. Kwa hiyo nguvu zote za serikali tutakuwa huko. Nimemtaka waziri pia anayeshughulika na maafa awepo huko. Sasa ni imani yangu kwamba serikali tukiweko huko, basi huduma zinazofaa zote zitakuwa zimepatikana. Niwape pole wananchi wote, nami niko njiani kurudi huko kuja kushirikiana na wananchi katika hili lililotupata. Poleni sana, asanteni sana.
News Update Media inatoa salamu za pole kwa majeruhi na familia ambazo zimepoteza ndugu, jamaa na marafiki. Kutoka Manyara, mimi ni Asha Mhina.